Mwana Has_Billion, mimi nachokijua ni kwamba wewe unaweza kuwa ni miongoni mwa wale ambao wamepata fursa ya kukutana na wimbo mpya wa Harmonize na Tundaman ambao umeachiwa tu mapema siku ya leo. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yamejitokeza kwenye huu wimbo. Of course mimi niko tayari pia kuweza kujuza vyote ambavyo nimefanikiwa kuweza kuviona kwenye wimbo huo. Na miongoni mwa vitu ambavyo inabidi nianze navyo kabisa ni kukuambia kwamba huu wimbo sio wa Konde. Yaani sio wimbo wa Harmonize. Ni wimbo ambao unamilikiwa na Tundaman, na Tundaman pia ndiye ambaye ameweza kutengeneza, lakini kwa sababu Harmonize tayari ana production kubwa, kwa hiyo wimbo umetengenezwa kupitia production ya Harmonize. Lakini pia ambacho kinaweza kuchanganya labda ni kwa sababu pia Harmonize ndo ambaye amefanikiwa kuweza kuposti, ametumia akaunti yake ya Instagram yenye followers wengi kuipromote, lakini pia ametumia mtandao wa YouTube wa kwake mwenyewe kuweza kuipromote. Na unajua kwamba Harmonize ni mkubwa sana kuliko Tundaman kwenye upande wa wafuasi, lakini kimziki Tundaman ni wa muda mrefu kidogo ukimlinganisha na Harmonize. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yamekuwa. Na kwa sasa hivi ninahitaji nikupitishe kwenye mambo makubwa zaidi ambayo nimeyaona kupitia hii video, na nikuchambulia vitu ambavyo huenda wewe hujafanikiwa kabisa kuviona, kuanzia mapokeo ya watu, namna ambavyo wameupokea, lakini pia idadi ya watazamaji ambao wamejitokeza, watu ambao wametoa maoni wako wangapi mpaka sasa hivi ili wazijue, na kuna likes pia ambazo siwezi kuzipuuzia, inabidi na zenyewe pia nizisogeze kwa ajili yako. Kwa hiyo wacha nifanye hivyo. Lakini kwa wale ambao labda huenda ni mara yao ya kwanza wametutembelea hapa HBTV, karibuni sana. Mimi naitwa Has_Billion. Instagram natumia jina hilo hilo la Has_Billion, unaandika Has_Billion, inakuwa rahisi sana kuweza kunipata. Lakini pia kupitia HBTV underscore Has_Billion unatupata, na HB underscore Has_Billion pia unakuwa unatupata. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele hicho ambacho kinajitokeza ukisha subscribe. Then naomba niwapeleke moja kwa moja tukaichambue hii video kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, nimeenda kwenye hii video ya Harmonize nikaangalia mambo mengi kidogo ambayo ameyafanya akiwa yeye pamoja na Tundaman. Miongoni mwa vitu ambavyo najua hata wewe ukipata nafasi nzuri ya kuweza kwenda pale utakutana navyo, kwanza ni umiliki wa wimbo ambao wimbo huu unamilikiwa na Tundaman, na ndio maana pia hata ukisoma unakuta imeandikwa Tundaman, then wameweka alama ya X ikimaanisha kwamba Tundaman na ama ikishirikishwa na. Kwa hiyo ni Tundaman featuring Harmonize, halafu na jina la wimbo ambao unaitwa Badman ya BAD na man ya MAN, Badman. Lakini pia ni official music video kama ambavyo pia tunafahamu ya kwamba ni video. Sasa hii video bwana ina maajabu yake mengi kidogo, na miongoni mwa maajabu ambayo nimekutana nayo binafsi, kwanza ni kuitengeneza rekodi ya kuingia on trending ndani ya muda mfupi. Sio ya kwanza, lakini imeingia pia ndani ya muda mfupi. Kwa mfano, wimbo huu umeachiwa masaa mawili tu yaliyopita, mpaka sasa hivi tunavyozungumza ametimiza masaa mawili, lakini tayari wimbo umeshika nafasi ya 23 ndani ya hayo masaa mawili. Ukiangalia pia kwenye upande wa likes na dislike, mimi naomba niusome likes zaidi. Likes ina idadi ya likes zipatazo 11,000. Yaani watu ambao walienda pale wakalike wamefikia idadi ya watu 11,000. Na kwenye upande wa maoni hapa ndo kuna bara, kwa sababu mara nyingi ni mara chache sana kuona wasanii wanachia ngoma halafu zinakuwa na comment nyingi kwa muda mfupi. Hii video ni miongoni mwa video ambazo naweza nikasema kwamba Harmonize atakuwa amepata pia likes nyingi na comment nyingi pia ndani ya muda mfupi, kwa sababu tayari ana comment zipatazo 1,700 Na kwenye hizi comment ndo kuna baraka, kwa sababu mashabiki wamejiachia kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wamekubaliana na kile ambacho Konde amekifanya. Ngoja nikusomee comment kadhaa hapa ambazo tayari ninazo. Comment ya kwanza naitoa kwa Brice Lilix Hub ambaye amecomment ujumbe ambao unasomeka hivi: I will always be here to support my African talents until the world gives us the recognition we deserve. I really feel so proud to live in a generation with such talents like Harmonize and Tundaman. Akachia pia emoji za kutabasamu ama kucheka, na baadaye akaendelea kusema kwamba with this kind of energy I see us topping the world music industry for the next centuries. Tuipeleke kwenye lugha yetu ya Kiswahili iwe rahisi zaidi, si ndio eh? Yeah. Anasema hivi, kiukweli kabisa mimi nitakuwa pale hapa kuhakikisha kwamba ninasapoti vipaji vya Afrika mpaka pale dunia itakapotambua uwezo wetu ambao tumejaliwa. Yaani ninafurahia sana kuzaliwa katika kizazi hiki chenye watu wenye vipaji kama Harmonize na Tundaman. Anasema kwa energy hii, kwa nguvu hii, hakika najua dunia itakuja kuona mziki wetu ukiwa juu zaidi. Yaani tutaenda kuwa sehemu ya wale ambao wana mziki mzuri na mkubwa duniani kote. Kwa hiyo ameandika mambo mengi kidogo, lakini hivyo ndivyo ambavyo ameandika kwa wakati ujao, yani karne zinazokuja. Achana na Harmonize na Tundaman kwenye hii comment ya Brice. Hapa nina comment nyingine ya GG Real News, naye pia amekuja akaandika hivi: I will always be here to support my East African talents until the world gives us the recognition we deserve. I really feel so proud to live in the generation with such talents, artists like, nadhani ilikuwa ni talented artist like Tundaman and Harmonize. Much love from GG Liri News family, and I continue topping music industry, my guys. I want Harmonize likes here. Na akapiga likes zipatazo 83. By the way, comment zimekuwa ni nyingi sana. Mimi siwezi kusoma zote kwa sababu comment 1700 hapa bando lako litaisha. Hebu niambie na wewe kwa njia ya comment sasa. Mara baada ya kuweza kutazama huu, mara baada ya kuitazama video, kuna lipi ambalo wewe una uwezo wa kuliongea? Niambie kwa njia ya comment, Bwana Has_Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.